Organization yetu imeweza kugawa pedi kama hizi mnazopata nyinyi leo kwenye shule tofauti tofauti za sekondari, za primary katika wilaya ya Nyamagana Mwanza. Na katika wilaya hiyo tumeweza kugawa kwenye shule 7. Mnaweza mkajiuliza hii hela imetoka wapi? Sijaitoa mimi wala hajatoa mtu mwingine yeyote wala bodi haijatoa hela, lakini kuna maandiko ambayo yameandikwa kwa wadau. Wadau wametupa 3,690,000 ndizo ambazo tumezitumia kununua pedi kwa ajili ya watoto wa kike, ni kwa sababu tunawapenda watoto wa kike. Sasa basi, katika wilaya ya Magu ni shule ya kwanza tumekuja. Kwa hiyo mjipongeze. Hii ni shule ya kwanza, na kwa sababu tunawapenda sana, mko smart na tunaelewa kwamba tutakapowapa hizi pedi mtazitumia inavyopasa. Sisi tunajua kwamba viongozi ndio wanawake ndio taifa nini? Taifa kubwa eti? Na ndio viongozi sasa hivi tunaongoza nchi, ndio maana yake. Kwa hiyo sasa, kwa sababu hiyo tunataka nyinyi muone, mpate moyo wa kuendelea kuwa viongozi, sio tu hapa. Ikitokea nafasi kule unakokaa, kanisani, sijui msikitini, sijui sehemu gani, sekondari nyingine, ukienda high school, hata university, endelea kugombea nini? Uongozi, kwa sababu wanawake tunaweza. Wanawake tunaweza. Wanawake tunafanyaje jamani?
Napenda kuwashukuru wageni wote mliokuja siku ya leo. Mungu awabariki na wazidishie. Lakini leo isiwe mara ya mwisho kuja hapa. Maanake leo iwe ndio mara ya kwanza, lakini pia iwe endelevu kuja kutuangalia. Sio lazima misaada, mnakuja mnatusalimia, hiyo itasaidia kuwajenga wanafunzi, lakini pia kuwatia moyo na wao wasome wawe kama nyinyi. Kwa hiyo mnavyoenda huko sehemu nyingine mtukumbuke. Lakini cha mwisho kabisa, kwa niaba ya ofisi na wanafunzi, napenda kuwashukuru sana na kuambia karibuni sana. Kabla ya kupata hizi pedi, kama shule tulikuwa tuna changamoto, tulikuwa hatuna pedi, lakini pia tulikuwa hatuna chumba maalum cha wanafunzi wa kike kwenda kubadilisha pedi, lakini pia hata kule vyooni tulikuwa hatuna zile dustbin ambazo hata mwanamke akiwa katika siku zake anaenda kuweka. Maana yake ilikuwa mwanafunzi akiwa kwenye siku zake, endapo akichafuka alikuwa anapata ruhusa anaenda nyumbani.
Sisi kama shirika la maji, yani malezi ya watoto na jamii, tumeona changamoto ambazo watoto wa kike wanakutana nazo wakiwa kwenye siku zao. Mfano, mtoto wa kike hasa kwa shule ambazo ziko kijijini kama huku tulikofika siku ya leo, wanakutana na changamoto, hawapati taulo za kike, lakini pia wanapokuwa kwenye siku zao kuna wale ambao wanaumwa tumbo, hawapati dawa, hawapati sehemu za kujihifadhi wakiwa kwenye siku zao. Na tunajua ni wasichana, msichana anakuwa anahitaji privacy, si ndio? Akipata privacy na maana anakuwa na confidence, anaweza kusoma. Lakini mtoto wa kike anapokosa taulo za kike akawa kwenye siku zake, maana kwamba anaweza akakosa masomo, akaona kwa nini niende shule, niende shule nikachafuke, nikaaibike. Lakini tunamfundisha kupata confidence, lakini pia aone siku zake ni za thamani na tunazithamini sisi kama shirika la Mwaji. Lakini pia tunapenda kuwaambia mashirika mengine ambayo yanahitaji kutoa msaada kwa watoto kwamba wasione shida, wasione aibu, tuje kuwasaidia watoto wa kike, maana watoto wa kike wakiwezeshwa wanaweza. Mimi nafikiri tulichokitoa kinaweza kukomesha utoro, lakini pia kikawajazia confidence na ujasiri wa kuendelea kusoma kwa bidii, kwa sababu wanapata namna ya kujihifadhi wakiwa kwenye siku zao. Kwa hiyo wanakosa zile changamoto ambazo zinaweza kuwafanya wakose masomo ama waone siku zao ni mateso ama ugonjwa. Kwa hiyo lazima watapata namna ya kujihifadhi wakiwa kwenye siku zao.
Leo tuko katika wilaya ya Magu kwa ajili ya kugawa pedi 109 kwa watoto wa kike walioko mahali hapa kulingana na maombi yao ya mahitaji yao. Hivyo mimi kama mkurugenzi wa shirika Mwaji nimekuja na mwenyekiti wa bodi wa shirika, ndio mgawaji wa hizi pedi kama leo ulivyoweza kusikia ametamka. Kwa sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma za watoto wa kike ili waweze kusoma vizuri mashuleni na hatimaye waweze kufaulu. Kama mnavyoona sasa, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni wa kike. Kwa hiyo na sisi tumeona tuchukue nafasi hii kuhakikisha kwamba watoto wa kike tunawapa pedi ili wanapokuwa kwenye masomo waweze kujiamini, na kama ambavyo wamepata bahati wamepata rais mwanamke, na huko mbeleni tuendelee kupata marais ambao ni wanawake. Kabla ya kugawa, tulianza kufanya utafiti, tukaona kwamba watoto wa kike wengi wakiwa kwenye siku zao hawaji mashuleni, kwa hiyo wanamisi masomo, na kwa bahati mbaya unakuta hata wakuu wa shule Na walimu wanaandikia wale watoto ni watoro, kumbe wamekosa pedi au taulo za kike kwa ajili ya kujistiri. Kwa hiyo sisi kama shirika la maji tukaona kwamba shule zote kama ulivyosikia tumegawa shule za msingi 7 wilaya ya Nyamagana na leo tuko Magu. Ni kuhakikisha kwamba tuhakikisha tunaboresha watoto hao ambao wanakuwa majumbani au wanasingiziwa ni watoto kwa sababu ya kukosa taulo za kike. Kwa hiyo sisi tukaona tuwagawie, tupite kila shule tuwagawie, na hizi taulo za kike ambazo tunazigawa ni misaada ambayo tumeandika kama mkurugenzi alisema, andiko limeandikwa tukapata msaada. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba kila shule tutatembelea, na kama walivyoomba, ninaamini tutarudi tena kwa sababu tunaenda kuandika tena andiko kuhakikisha kwamba tunazienea shule zote za nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu shirika letu ni la Tanzania nzima. Kwa hiyo tunaenda kila shule ambako wakituma maombi tunaenda, na hata mahali ambako hajatuma maombi tukibaini kuna shida tunapeleka pedi hizo.
Kwa majina naitwa Anastasia Bernard, ni head girl wa shule hii. Mimi kama head girl niwakilisha wasichana. Tunawashukuru sana wageni kwa kutupatia msaada huu. Naomba kama head girl msiishie hapa tu kusaidia wasichana, msaidie hata shule zingine. Changamoto ni chumba cha kubadilishia pedi tulikuwa hatuna, na hata hapa shuleni kulikuwa hakuna pedi. Msichana anapopata hedhi akiwa shuleni hatukuwa na pedi za kujistiri.
Kwa jina naitwa Loresia Petro Ndarawa, nasoma shule ya sekondari Sendero. Wageni nawashukuru sana kwa kutupatia hizi pedi wa shirika la maji, nawakaribisha hata siku nyingine. Asante.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.